Tanzania mpya itakayoundwa na serikali ya awamu ya tano itaboresha sekta ya kilimo kwa kuanzia upatikanaji wa pembejeo kwa wakati na wakati wa kutosha, ikiwa ni pamoja na mfumo wa soko na mazao. Taarifa Jimmy Mengele inasomwa hapa studio.
Akiomba kura kwa wana CCM na wananchi wa wilaya ya Ludewa, mgombea urais kupitia CCM Dr. John Pombe Magufuli amesema ataanza kupambana na changamoto za sekta ya kilimo baada ya kuona baadhi ya pembejeo zinazotumika kwa ajili ya kupandia zinachelewa kuwafikia wakulima na zikifika hazitoshelezi mahitaji yao.
Njia. Unahangaika wewe na mke wako na watoto wako shambani. Ukishapata mahindi unayapeleka nako unaenda kukopa. Unakopa mtu maskini mkulima. Ndugu zangu, halafu kuna wengine pale nao wanaohusika na pembejeo, nao wanataka pasenti zao. Nataka niwaeleze ndugu zangu wa Madaba, ili tutalishughulikia. Tunataka mkulima akishapeleka mazao yake, siku hiyo hiyo anatoka na hela yake. Hakuna kumkopesha, kwa sababu ulilima peke yako, ulitumia nguvu zako, na unapopeleka mazao yako kuuza unataka hela kwa ajili ya matumizi yako na familia yako. Hakuna kukopesha. Nataka niwahakikishie, na ninaposema ninasema kweli.
Kwa upande wake, mjumbe wa kamati kuu ya CCM William Lukuvi akimwombea kura za urais Dr. Magufuli amewataka wananchi kuchagua chama chenye sera nzuri zenye kutekelezeka cha CCM sambamba na uwezo wa utendaji kazi alionao Dr. Magufuli.
Propaganda nyingi sana, lakini jana mmejionea wenyewe kwenye uzinduzi wa UKAWA. Lakini nataka kukuhakikishieni wananchi, mnayo haki ya kuwasikia wagombea urais wenyewe wakifika Madaba kuja kuomba kura. Msifungiwe mbuzi kwenye gunia, waje wenyewe waongee sera zao, lakini sera za vyama vyao watawafanyia nini? Sisi mgombea wetu anazo sera, atakuja kuambia tunafanya nini Chama cha Mapinduzi, atafanya nini yeye katika kuleta maendeleo ya Tanzania na Madaba. CCM oye! Tunataka wagombea wengine wote wajitokeze, wafike kila mahali na wenyewe wamwage sera, lakini hakuna kama CCM.
David Ramadhan, Channel 10.